ChaKijani. ChaKijani. Switch.
ChaKijani.
Kijani.
So kama kawaida kwenye ChaKijani tunasema ukipiga simu unabonyeza chia, ukipokea simu unabonyeza chia.
Kijani. Kijani. Sauti imekauka, nikusaidie.
Hapo hapo twende.
Nikusaidie, weka kidogo, weka kidogo.
Hiyo kali sana. Alright, kwenye line
Unaweza ukapangua watu.
niko na mama yake na Meja Kunta. So atajitambulisha kwanza, then tutataka kujua mastori kibao kuhusiana na Meja Kunta, moja kati ya madogo ambao wanafanya muziki wa singeli na wanafanya poa sana.
Oh.
Yeah.
Mi naitwa Mosi, ni mama wa Alidi ambaye ndio Meja Kunta.
Alide.
Yeah, Khalid.
Ah.
Ah.
Wewe bwana Meja anaitwa Khalid.
Bwana Khalid.
Ah.
Mama wa bwana Khalid. Alright, sawa mama. Tunatamani sana kujua kama ambavyo wengi tunamfahamu Meja Kunta, lakini pia tunataka kufahamu ni kijana ambaye amekulia katika mazingira gani na ni mtoto wako wa ngapi kwenye familia yako?
Meja ni mtoto wangu wa tatu kwenye familia. Katika watoto wangu watano ni yeye watatu, na wa kiume ndio yeye kama yeye. Meja akakula kwenye mazingira ya kawaida tu, sio mazuri sana au mabaya sana, ni ya kawaida tu kwa kweli alokuwa nayo.
Kumbe Meja bwana ndo mtoto wa kiume pekee kwenye familia yao. Yaani ndo kama jicho.
Watatu.
Unajua gazeti kuna familia wanatafuta hapo wanapatikana wa kiume mmoja tu au wa kike mmoja tu.
We.
Huyo sasa ndo inakuwa roho, yani ukimgusa huyo lazima akiwa wewe yale yale atiai.
Bora wa kiume, akiwa wa kike, afu ana mabrother, afu kama Ndoreni unanyemelea nyemelea. We.
Ala, changamoto kubwa ambayo kama mama kama mzazi ulikutana nayo katika kipindi unachomlea Meja Kunta ilikuwa ni changamoto ipi?
Yaani changamoto nyingi sana, siwezi kuziongea. Si unajua mtu kwa kwenye ulezi hapo sasa, mimi na yeye na babake ndio ilikuwa kila mtu anakaa kwake, kwa hiyo ilikuwa ni shida.
Ah, masanga nyingi.
Kipengele kilikuwa kinaanzia hapo yale yale.
Masanga. Unajua masanga? Eh?
Masanga si.
Eh.
Masanga.
Masanga.
Yeah, changamoto mama anasema zilikuwa nyingi, alafu kwa kipindi hicho unajua wazazi walikuwa hawaishi pamoja, so kila mmoja alikuwa na metikasi zake, so changamoto muhimu kwa kina mama ambao wamewalea watoto wao kama single mothers, of course watakuwa wanaelewa kitu gani ambacho mama yake na Meja Kunta anakizungumzia. Lakini kipindi ambacho anakuwa mtaani, ni kesi gani ambazo zilikuwa zinajirudia mara kwa mara kutoka kwa majirani au watoto wenzie kipindi anakuwa, kwa sababu kuna watoto wale ambao huwa akitoka tu kucheza hazitapita dakika 10 jirani amekuja kushtaki ile, akitoka mwingine anakuja mtoto akaja kushtaki. Yaani unajua watoto wa namna hiyo. Tunaongojua kwa upande wa Meja Kunta ilikuwa ni kitu gani hasa kilikuwa ndo kesi yake kubwa?
Hapana, siye kupokea kesi mbaya hata siku moja mwanangu. Yaani zaidi ya kuambua mwanangu anasifiwa na tabia mzuri basi. Yaani hata siku moja, afu maswala hata si ugomvi au si niletewe kesi hii. Yaani hata siku moja sitaki kuongopea mwanangu. Alikuwa hana tabia mbaya.
Sawa, lakini katika ukuaji wake ni vitu gani ambavyo amekuwa akiviongelea mara kwa mara kutamani kuja kuvifanya, mara labda akija kuwa mkubwa, mtu mzima, na sofa muziki pia uliingiaje hapo?
Mwanangu kwa sababu mwanangu alikuwa ni mcheza mpira. Swala la kusoma yeye alikuwa alitaki kabisa, maana alitusumbua kwenye kusoma. Ila mpira alikuwa anaupenda sana. Sababu mama nataka nicheze mpira, niwe mchezaji mkubwa, nije nikusaidia mama yangu. Yaani hapo ndo hata sielewi mimi mwenyewe. Nashangaa tu kwanza mimi mwanangu huyo sijui kama alikuwa anaimba. Nilikuwa sifahamu kabisa. Ila watu wanakuja tu wananiambia mtoto wako anaimba. Anaimba eh. Mimi sijawahi kumuona, ila watu wanakuja tu wakina mama, akina baba. Wanakuja mwanao anaimba. Unajua kama mwanao mwimbaji? Kaambia hapana, mimi sijawahi kumuona na sijawahi kumsikia. Basi siku moja nikashuhudia mwenyewe nikamuona, nikasema mwimbaji, basi.
Oh yeah, mpira eh?
Eh.
Mm.
Ni wengi sana, list ni ndefu wacheza
Ah.
Tutakuja na hiyo list baadaye.
mpira,
Ah.
Mm.
list ni ndefu sana.
Mm.
So mama anasema kitu kikubwa ambacho Meja alikuwa anakipenda toka utoto ilikuwa ni mpira.
Mm.
Lakini baadaye majirani, unajua ndio watu ambao waga wanaona labda vitu tofauti na wazazi kwa upande mwingine, so wakawa wanamwambia kwamba ni mtoto ambaye anaimba sana nini. Matokeo yake yamekuja kutokea ameingia kwenye upande wa sanaa, lakini upande wa shule chenga zilikuwa nyingi sana. Meja alikuwa hataki kabisa kusikia swala zima la shule, yani ukimwambia shule ni wale watoto ambaye akitoka akienda saa 8 watoto wazima wanapotoka ndio anarudi, lakini hakufika shuleni, si unaelewa? Na ni kosa gani kubwa ambalo alishawahi kulifanya kama kijana wako na kama mzazi ikakufanya umuadhibu sana?
Kwanza kosa alikuwa sijamwadhibu yule kwa vibaya zaidi kwa sababu tulikuwa tunasome. Hilo tu kwa sababu ndio tulikuwa tunagombana sana kwenye kusoma. Ila sijawahi kumwadhibu adhabu kubwa. Ila kwenye kusoma ndio alikuwa ananisumbua sana.
Mama bado anazidishia pale kusoma. Yaani amemsumbua Meja. Wewe Meja, nenda shule. Meja, amka.
Mpira.
Jamani. Ilikuwaje au ilikuchukua muda gani kama mzazi kuweza kukubali mwanao aweze kufanya muziki?
Yaani mimi mwanangu nilimpa tiki kabisa kwa sababu alivyokataa yale masomo nikaona nisimpe tabu, naweza nikaanza kumletea balaa au nikaongea maneno yasiyoeleweka nikampa shida. Mimi nikamruhusu, yaani nilimpa tiki moja kwa moja, anachokitaka yeye achague. Sikumwekea kipingamizi kwa kweli.
Ex-boyfriend tulie basi. Vipi? Sawa. Na ilishawahi kutokea kujutia kumruhusu mwanao kuweza kuingia kwenye muziki, na kwa nini?
Hapana, yani hapana, ila ilikuwa ile siku ambayo aliyopata matatizo tu, ile kweli iliniuma sana, ile kupata ajali. Lakini sikujuta sana kwa kuwa ilikuwa ni hali ya kawaida, nilichukulia poa tu vitu vya kawaida kama ni mitihani mwanangu katika muziki.
Okay, so mama amezungumzia upande ule wa ajali, ndio kitu ambacho kidogo mama kilimtikisa kwamba mambo yenyewe ndo haya kwenye muziki tena. Basi bora hata nisingekuruhusu. Lakini mama, kwa mara ya kwanza baada ya haya matatizo kuweza kutokea, mara ya kwanza kuonana na mwanao baada ya zile taarifa za uzushi wa kifo chake, ulimwambia kitu gani? Na yeye kama mtoto alikueleza kitu gani kama mama? Kwa sababu najua kabisa ni taarifa ambazo hata mama ziliweza kumshtua kwa namna moja ama nyingine, kama ambapo wewe umeweza kukiri hapa. So tunatamani kujua ni kitu gani ambacho uliongea naye mwanao siku mara ya kwanza kuonana naye, lakini pia yeye alikueleza kitu gani baada ya zile taarifa?
Mimi nilivyoonana naye tu, kwa sababu hizi habari nilivyozipata, nikamwambia mwanangu, unaweza ukaniua, kwa sababu mama zilikuja taarifa mara mbili kwamba ni habari za uongo. Sasa nikamwambia inakuwaje haukuwa karibu na mimi kuniambia mpaka hayo matatizo mpaka yanataka kutokea? Jibu lake anambia mimi mama sielewi. Basi yani anakwambia ni sielewi tu, ndio yeye anaishi hapo hapo. Basi sikutaka kumgasi sana na kumsumbua. Sasa kwambia haelewi, kila unachomwambia unamwambia mambo mengi, anakwambia yeye haelewi. Nikaona nisigombane naye, nikamwacha mtoto wangu aendelee na mambo yake.
Kina mama unajua kina mama bwana, mama siku zote ndo mtetezi wa mtoto.
Siku zote.
Unaelewa? Mtoto anamwambia asielewi. Sasa atafanyaje? Hata nimwache tu. Mwache mwanangu aendelee na maisha yake. Sasa utafanyaje? Ameshatokea kutokea, ndo basi tena. Nje na muziki vile ambapo tunamfahamu Meja Kunta kama ambavyo unamuita Khalid. Kwenye maisha ya kawaida ya Khalid sasa ni kijana wa aina gani?
Ai, mwanangu mimi ni mtoto wa kawaida, ni mtoto ambaye muelewa, lolote mnaokaa ukiongea naye yuko sawa, awe nje awe ndani ya familia. Yaani zaidi ya kumsifia tu kwamba ana tabia nzuri, basi ni hicho tu.
Sawa, unajua kwa katika yote ambayo mama umezungumza na sisi kuhusiana na changamoto ambazo umepitia, magumu, unajua malezi, shida za mtoto kutotaka shule na nini, pamoja na haya ambayo umeyazungumza ya taarifa ambazo zilikuwa zimetokea hapa katikati, pamoja na hayo yote, ni kitu gani ambacho unajivunia sana sana kutoka kwa kijana wako?
Najivunia mwanangu kuwa na adabu na heshima, afu kwa kila mtu ambaye anamheshimu na yeye anaheshimika, afu yaani amdharau mtu. Hichi kitu kinanipa furaha sana kila siku katika maisha yangu, na mimi nazidi kumuongezea jitahidi. Yaani hiyo ndio juhudi ya maisha yako, usimdharau mtu basi, au mziki unafuata baadaye.
Okay. So mama pia ameweza kutoa na la kwake kwamba aendelee kuheshimu kila mtu, alafu muziki utakuja baadaye. So tunashukuru sana mama kwa time yako. Not time yako tena. Tunakushukuru sana mama kwa time yako. Asante sana leo kwa kutupa time yako kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Meja Kunta.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.